Mwanangu Chiriku.
Mimi niwe mchawi?
Sawa, nitafanya hivyo.
Bi Irene, uchawi ni agano kama maagano mengine. Tuletee mjukuu wako haraka sana.
Wakuu, mimi ni asili yenu, ni jamii yenu, na aliyolala hapa chini ni mnyonge, na aliyolala hapa chini ni binadamu mnyonge. Nimemleta hapa kwenu, nahitaji msaada wenu. Naomba mbadilishe awe jamii yetu na aishi kwa dunia yetu kwa amani, kwa sababu huku duniani kuna binadamu waonevu sana na wamemwonea bila kosa.
Wewe ni kijana yetu bora sana, na tulikuagiza duniani kwa kazi moja tu ya kwenda kumtafuta dada yako. Unajua huyo kiumbe unayetaka kutuletea huku duniani, unajua ni kiumbe gani? Na unajua ataleta maafa kiasi gani kwenye dunia yako? Huyo kiumbe yupo chini ya mtu, na huyo mtu ni hatari sana, kwa sababu ana mkusanyiko mwingi sana wa nguvu za kutisha. Kwa hiyo Tunaomba umrejeshe ulikomtoa.
We binti mdogo unasimama mbele yangu, una shida gani?
Uchawi ni sehemu ya dawa za asili. Kwa nini mnazitumia vibaya?
Sifa ya uchawi ni kuua na kumiliki misukule, na hapa bado kijiji kina amani. Nahitaji kila mwanakijiji aniogope na kuniheshimu kupitia uchawi wangu.
Hiyo ndio sifa sasa. Mimi nimepita kama upepo wa taarifa. Achana na mpango wako wa kukusanya misukule wasiokuwa na hatia. Pia achana na mpango wa kukusanya watoto wa watu na kuwafundisha uchawi. Leo ni taarifa, kesho adhabu, kama ukiendelea.
Hao vijana uchawi wanaulilia. Na kuhusu misukule, hiyo ni plani yangu toka nilisi uchawi kutoka kwa babu yangu. Sasa siwezi kuacha plani yangu zaidi ya kutoa hukumu kwa watu wanaofuatilia mambo yangu. Uwaga ninawafanya.
Mbona sura yake ni ya unyenyekevu na upole, na anavyoonekana hana makosa kabisa. Sasa kwa nini hamuhitaji kumpokea? Na kwa nini muogope kiumbe tunemzidi nguvu sisi?
Amri yetu ni mwongozo kwako. Hatutaki ukeuke chochote tutakachokisema, kwa sababu wewe ni kijana tuliyekuamini na kukuagiza kwenda kumtafuta malkia ajaye kwenye dunia yetu. Fanya kazi ya kumrejesha dada yako. Achana na mpango wa kutaka kusaidia binadamu. Utatengeneza maafa huku yasiyokuwa ya msingi. Mwisho tunakwambia kafanye kazi ya kumleta dada yako ambaye ni malkia ajaye kwenye himaya yenu. Huyo mfu uliyetuletea sisi hatuwezi kumsaidia kwa sababu ni hatari sana kwenye dunia yetu na kwenye kizazi chetu.
Moyo wangu ni tofauti sana fikra zenu wakuu, na nitakachoenda kukifanya mtanisamehe.
Mimi ni bahari isiyokuwa na mwisho. Usijaribu tena moto wangu. Wewe ni binti mdogo sana.
Tumalikasha so bakukaya utakufa.
Habari za hapa nyumbani rafiki yangu?
Salama tu rafiki yangu. Vipi bibi ya jambo? Mara hii tu umesuka. Umetoka na hela mjini?
Kawaida tu rafiki yangu. Muda ule tunachana jana nilipita saluni kwa sababu nywele zangu zilikuwa zimechafuka. Halafu rafiki yangu, kuna mambo siyaelewi. Hivi mdogo wako alikufa kifo gani?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Sina maana mbaya. Hivi akija mtu kukwambia kuwa mume wako ni mchawi, utamuelewa kweli?
Unanichanganya. Umeuliza kuhusu kifo cha mdogo wangu. Sasa hivi unasema kuwa mume wangu mchawi. Sikuelewi.
Unajua nini? Kama mdogo wako alipotea kwa mazingira yasiyoeleweka, basi mume wako anahusika. Mimi jana nimemsikia mume wako kwa masikio yangu akizungumza na bibi kuhusu uchawi wao. Na wanasema eti mimi ni mlisi wa agano la mama yangu. Hivi rafiki yangu, mimi niwe mchawi?
Mwanangu Chiriku.
Chiriku,
Abe baba.
njoo binti yangu. Chiriku mwanangu, nimekuita hapa nataka tuzungumze kidogo. Nadhani unakumbuka kwamba nilikuambia kwamba leo itakapofika saa 8 inatakiwa tuongozane mimi na wewe tuelekee madhabahuni
Alafu na bado nilimuona mume wako amefanya jambo la kishirikina alivyokuwa na bibi. Kwa hiyo mchunguze sana mume wako.
Leo hapa nyumbani kwangu kulikuwa na wageni wa kike.
Ndiyo. Wewe umejuaje mume wangu? Au kuna mtu amekwambia?
Hii hapa ni miguu ya kike, na inavyoonekana hakuwa na viatu, na bado kuna harufu ya mafuta yake.
Harufu ya mafuta mume wangu? Mbona mimi sisikii? Ngoja. Mbona kama kuna kitu kinakuja? Sasa ulivyosikia kuwa unatakiwa kuwa mchawi, wewe umeamua nini hapo?
Rafiki yangu, mimi siwezi hayo mambo hayo ya kisha.
Wewe nini tena?
Baadaye niende nyumbani, sijameza dawa.
Dawa? Dawa za nini tena? Kwani unaumwa? Na unaumwa nini?
Baadaye rafiki yangu.
Ili twende tukazungumze na Mungu. Mwanangu, neno la Mungu ni taa, na huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Biblia, maandiko matakatifu, ni agano la Mwenyezi Mungu kwa wanadamu.
Mwanangu, hunioni mimi baba yako ninapungukiwa nini? Kipi kinapungua kwangu? Kwa hiyo basi, ninaomba na wewe ubadilike, uwe kama mimi. Unajua, sijapenda wewe uje ufuate tabia za mama yako. Mwanangu, mama yako hakuamini kabisa kuhusu Mungu. Binafsi mimi sijapenda wewe uwe kama mama yako, na sijui baada ya mama yako kufariki ni nini kinaendelea huko, maana maandiko matakatifu yanasema baada ya kifo hukumu. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba ubadilike. Chukua muda wako leo, twende madhabahuni, twende tukajinyenyekeze kwenye mkono wa Bwana, mkono ulio hodari. Sijui unanielewa mwanangu?
Baba, hilo ni agano lako na mimi nina agano langu. Kwa hiyo siwezi kwenda huko madhabahuni. Mimi kuna sehemu ninakokuabudu, ninakokuamini. Kwa hiyo naomba usinilazimishe kwenda kwenye imani zako.
Chiriku mwanangu, ni sehemu gani hiyo unayoabudu? Maana maandiko matakatifu yanasema usiabudu miungu mingine. Haya, unaweza ukaniambia mimi, wewe mwanangu, ni sehemu gani unayoabudu? Unaweza ukaniambia wewe?
Baba, usinilazimishe. Nimeshakwambia siwezi kwenda huko madhabahuni kwako. Narudia tena, nina sehemu ninakokuamini.
Lakini mbona mimi naongea maneno mazuri tu hapa? Kwa wewe unaona kabisa haya mambo ninayokuambia mimi hayakufai wewe. Hivi huyu mtoto ni wa kwangu kweli mimi huyu? Jamani, unaambiwa neno la uzima, neno la Mungu ni neno la uzima. Una sehemu unako kuabudu. Ni sehemu gani hiyo? Una imani unazoziamini, ni imani gani hizo? Jamani, huyu ni mwanangu kweli mimi huyu? Yaani mimi najitahidi kumweka kwenye misingi ya kumjua Mungu, halafu leo ananiambia kuna sehemu anakoabudu. Ni sehemu gani hiyo?
Wewe, mi bado nina wasiwasi sana kuhusu Ngoro. Nahisi kutakuwa na tatizo hapa kijijini.
Ukweli hata mimi moyo unauma sana. Natamani niende kwa dada yake nikamwambie, lakini nashindwa.
Hapana, mawazo ya kumwambia ndugu yake achana nayo kabisa, itakuwa mbaya kwetu. Lakini kwa upande wako wewe, hamna mtu unayemtilia mashaka kwenye hili jambo?
Du, hamna kabisa. Wewe kuna mtu ambaye una wasiwasi naye kuwa anahusika?
Mi na wasiwasi na mchungaji.
Muda sahihi ndio sehemu ya kushinda. Tuliwahi janga kabla halijawa janga.
Vipi na panga? Unaenda porini kufuata kuni?
Kuni yangu ni Ngoro, alinipotea. Awamu hii nakata shingo yake.
Ngolo alikuwa muumini wake, na alivyopotea Ngolo na kufa, kanisa lake iliendelea kwa uharaka sana.
Mbona kama hamna kitu hapo? Kwani huyo mchungaji wana undugu na familia ya Ngolo mpaka mtoe kafara?
Kafara za siku hizi sio lazima awe ndugu. Kuwa makini sana. Mi natoka kidogo baadaye.
Sawa, kuwa makini, Ngolo muda wote anatokea. Na mimi naenda kwa shemeji yako, kwa hiyo baadaye pia.
Sawa.
Unamaanisha unaenda kumwinda Ngolo?
Ni mojawapo ya safari yangu. Naenda kuonana na mtu, lakini lazima niwe na tahadhari ya kutosha.
Sawa, lakini usizime simu yako tena, utanikuta nimekufa na huyo pepo. Nenda, lakini zingatia kuwa karibu yangu, maana inavyoonekana anatuwinda sana huyu mtu.
Upo sawa, kuwa makini. Mi naenda.
Dada Mariam.
Najua ujio wako sio wa heri. Ondoka hapa haraka. Usimtengenezee taharuki dada yake na Ngolo.
Dada Mariam. Dada Mariam.